Harmonize bado anaendelea kufanya balaa. Hii ni baada tu ya kula diri la kuwa balozi wa kampuni ya Sayona kupitia kinywaji chao cha Twist. Tuliona aliweza kufanya show ya Jipoze na Twist pale Tegeta Nyuki, alafu baadaye akaenda Mwembe Yanga, alafu akasafiri kwenda Mwanza, akaendelea kufanya tamasha hilo la Jipoze na Twist, ila siku ya leo yuko kule Mbeya. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba mapokezi ya wana Mbeya yamekuwa ni makubwa sana, kwa sababu Harmonize amepita sehemu nyingi, sawa, alikuwa akipokelewa kwa ukubwa, lakini wananchi wa Mbeya ama wakazi wa Mbeya wamempokea kwa tofauti sana msanii kutoka Konde Gang Harmonize Konde Boy kwenye Jipoze na Twist. Ni moja ya tamasha ambalo sasa hivi amekuwa akizunguka mikoa mbalimbali na ameweza kuzunguka mikoa kadhaa, na siku ya leo yuko Mbeya na wana Mbeya wamempokea kwa shangwe kubwa sana. Sasa kama unavyoona watu kibao wamekuwa wakimfuata Harmonize Konde Boy, na alionyesha mapenzi yake ya dhati, akashuka akasalimia ndugu na marafiki kule Mbeya ambako msanii kutoka pale WCB ametokea kule Rayvanny. Na hapa katikati kumekuwa na story nyingi kati ya Rayvanny na Harmonize, na watu wakaamini kabisa kwamba Harmonize akienda Mbeya labda watu watamkataa, lakini wana Mbeya wameonyesha mapenzi ya dhati kwa msanii Harmonize kwa kumuonyesha love ya kutosha, kwa sababu Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao sasa hivi wamekuwa wakifanya vizuri na wana Mbeya pia wameona kabisa kitu ambacho anakifanya Harmonize na kuhitaji pongezi, na wameweza kumpa support ya kutosha, na nadhani leo Harmonize atajaza kule uwanja kwa sababu amepokelewa kwa nguvu kubwa sana. Na ukiangalia hata kiingilio ambacho amekiweka ni simple kabisa. Zamani alikuwa akifanya tamasha hili la Jipoze na Twist kwa bure kabisa, yani watu wanaingia free, lakini ameamua sasa hivi wachangie kiasi kidogo cha pesa ili kuhakikisha wanapita mikoa kadhaa ili waweze kumudu mahitaji mbalimbali ambayo unajua ukifika mkoa fulani lazima uwe na vitu fulani vya labda kugawa na vitu vingine. So Harmonize ameamua kuweka kiingilio kidogo ambacho kila mtu atakuwa akiweza kulipa. Ameweka kiingilio cha 5,000 tu na anakuja na wasanii list ya kutosha. Moja ya wasanii ambao watakuwa wakitumbuiza kwenye tamasha hilo la Jipoze na Twist, kuna Country Boy, kuna Izzo Business, kuna Amber Lulu na wasanii wengi tu ambao pia wanafanya vizuri. So Harmonize ni moja ya wasanii ambao ameonyesha pia upendo wa dhati kwamba amekula diri la Sayona na ameamua kuwachukua wasanii wenzake ili kumpa sapoti popote pale ambapo atakwenda kutumbuiza kwenye hilo tamasha la Jipoze na Twist, ili kuhakikisha mchongo wake wa kuwa balozi unaendelea kuwa vizuri na kuwapa hela za kutumia wasanii wenzake, kwa sababu unajua tena kwamba wasanii wanapata pesa kutokana na hizi show ambazo wamekuwa wakizifanya na vitu vingine. So Harmonize ameona kabisa kwamba amepata diri yeye, lakini aonyeshe mapenzi kwa wasanii ambao pia wanatamani kupata madiri kama hayo, lakini yeye amekuwa ni mmoja wa watu ambao wameweza kufanikiwa kupata diri na ameonyesha uwezo wa kwamba mimi ni msanii ambaye nimepata bahati ya kupata diri, lakini kuna ndugu zangu ambao tutakuwa tunaishi wote, tunapiga story, lakini tusiishie tu kupiga story, tuishie na kupata pesa ndogo ndogo za vocha. Kama unavyofahamu kwamba wasanii wamekuwa na gharama kubwa sana, yani msanii hawezi kupanda bajaji, bodaboda, ni lazima aweke mafuta kwenye gari ili aweze kupiga misele na kwenda ku studio na nini. So wasanii wamekuwa wakitumia pesa nyingi. So Harmonize pia ameona hilo kwamba amepata diri, kwa nini asiwape ndugu zake ila za nauli na nini, ili kuhakikisha nao wanafika hatua fulani ambayo hata yeye amefikia sasa hivi. So ni mmoja wasanii ambao pia wamekuwa wakisapoti hao wasanii wachanga ambao wanakuja, alafu pia wale wasanii ambao pia wametoboa lakini hawajapata nafasi ya kuwa mabalozi wa kampuni mbalimbali, lakini yeye ameweza kuchaguliwa kuwa balozi wa kampuni ya Sayona kupitia kinywaji cha Twist. So ni msanii ambaye pia hana shukurani kwa wasanii ambao hawajapata nafasi ya kupata madili kama haya. So Harmonize pia tunampongeza kwa kuona thamani ya wasanii wenzake kwa kuwapa madili madogo madogo ambayo kama hivi ameenda nao kwenye show. Ukizungumzia kina Young Lunya ni wasanii ambao sasa hivi wanakuja vizuri, lakini bila support ya wale wasanii ambao tayari wametoboa kimataifa na wanafuatiliwa sana, so anakuwa hawafiki sehemu ile ambayo wana target. So Harmonize amejaribu kwa support wasanii wenzake kwa kuwapa madili madogo madogo, kina Amber Lulu wameweza kupata madili kwa msanii Harmonize na bado wanaendelea kuishi poa. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend kwamba sasa hivi Harmonize yuko kule Mbeya na usiku wa leo anaweza kufanya show yake ya Jipoze na Twist. Ni moja ya tamasha ambalo sasa hivi pia linafanya vizuri na watu wamekuwa Jiuliza sana kwa nini Harmonize anatembea mikoa mingi. Of course ni lazima kwamba unapokula dili kuna makubaliano ambayo wameingia kati ya Sayona na msanii Harmonize, na wameingia makubaliano ya kifedha kwamba lazima tufanye hivi hivi kutokana na pesa hii ambayo tumekukabidhi. So ni kitu ambacho wamekaa na wametarget. So mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakiuliza sana kwamba kwa nini Harmonize amekubali kutembea mikoa mbalimbali, aoni kwamba anajishusha thamani? Sio kwamba anajishusha thamani, lakini kuna mikataba ambayo wameingia kati ya yeye na Sayona. Lakini pia Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao bado hajazunguka mikoa mingi, kwa hiyo hii anatumia kama kuongeza mashabiki, kuwa karibu na fans wake. Kuna wapo ambao mashabiki wanakujua wakati wengine wanaanza muziki, wamemjua Harmonize kabla hajawa rebo ya WCB hadi anakuwa kwenye rebo ya WCB, lakini pia hadi ameondoka hajawahi kumuona live. So amejaribu kuwa karibu na mashabiki zake ambao labda alikuwa anawaza vipi watakutana, vipi mashabiki watakuwa wakiona show yake ama kumuona live. So ni kitu kizuri ambacho Harmonize pia amefikiria kwa upande mwingine, lakini lawama, maneno yamekuwa mengi kwamba Harmonize, hiyo Sayona yako itakuwa itakushusha kwa sababu wewe ni msanii mkubwa sasa hivi, tunakufananisha na Diamond, kwa nini umekubali kuzunguka mikoani na inaweza ikakushusha kwenye muziki wako. So hizo ndo story ambazo watu wamekuwa wakishare, lakini kwa Harmonize sio kitu ambacho kitamshusha kwa sababu tu anapita mikoani, hapana. Hata Diamond Platnumz alikuwa amefanya hivyo 2012 hivi, alafu ilimuongezea mafansi wengi kwa sababu kuna wapo ambao hawamfahamu kabisa. Sio kwamba wote wanamfahamu kwamba Harmonize, ama wengine wanasikia tu jina kwamba kuna mtu anaitwa Harmonize na wanasikia nyimbo lakini hawajawahi kuona hata video yake. So ni kitu ambacho Harmonize pia amefikiria kwa upande mwingine kuona kabisa kwamba awe karibu na mafansi wake, lakini pia kuongeza fan base kwenye muziki wake wa Bongo Flava. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi ambapo takuwa tumekuwekea.